Cha kwanza ambacho tunakubaliana kwenye hii skimu ni kwamba wale wananchi walioondolewa Madibira tu, sawa, lile eneo jingine ambalo liko nje ya hifadhi ambalo linafaa kwa kilimo, kuanzia wiki ijayo wilaya wanakuja kulipima lote, sawa. Likishapimwa lote, wale wenzetu walioathirika Madibira tu tunachukua majina yao na kila mmoja na ukubwa wa nini wa eneo lake alilokuwa nalo wapi Madibira. Tukishatambua ukubwa wa ardhi tulionayo na tukatambua idadi ya wenzetu tuliowatoa wapi Madibira tu, maana yake tunakuja kuwapanga huku kwenye eneo jipya, sawa. Tukishawapanga kwenye eneo jipya, Tume ya Umwagiliaji inafanya design kujenga miundombinu ya umwagiliaji kule, sawa. Kwa hiyo maana
Tunaweza tukafanya mbadala wa hawa walioko huku kwenye eneo ambalo la Madibira Phase 2 linakadiriwa kwa hekta 2600. Maanake hekta 2600 almost ni kwamba watu wote wa kule wa huku walioko hata Mnazi wana uwezo wa kuja huku, walioko kule Madibira 2 wana uwezo wa kuja huku. Kwa hiyo mimi ombi langu Mheshimiwa Waziri, kama tutafanikiwa ndani ya wiki hii tukaliweka vizuri, tuweke kama mpango wa dharura wa skimu Na wale wote walioko kule tuseme Mnazi pamoja na hii Madibira Phase 2 tuwe na majina yao, alafu tukishayapata yale majina tayari tuende tuwagawie wao ndo wapate kipaumbele pamoja na wananchi wengine, ili tusaidie sasa, kwa maana kwamba wale nao walikuwa wamejipanga.
Sawa.
Kati ya mawaziri ambao wametenda haki kwenye idara ya kilimo ni wewe. Mungu akubariki sana, kwa sababu ni waziri pekee ambaye tumeonja kutoingilia biashara ya kilimo. Ni waziri pekee ambaye umetambua kwamba kilimo ni biashara kama ilivyo biashara nyingine. Mungu akubariki sana. Lakini kingine ni kushukuru sana kwa ajili ya mfumo rafiki wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima. Mungu akubariki sana. Na hata wasaidizi wako pia akaenda kuwabariki.
Kufika hapa hatujawahi pata neema ya kiasi kama hiki, kuonekana waziri aje tutembelee sisi ndani ya kata yetu ya Ihahi, hatujawahi. Lakini leo hii Mheshimiwa Waziri, kwa ujio wako, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana na kuzidishie maisha marefu.